Yaani mtaani kwetu kwanza hakuna hizo desturi za wizi wizi. Uje unipe story eti nimekabwa. Hem, tafuta pointi nyingine. Kama hizo simu umehonga wewe, kama umeibiwa uongo, ila wewe umefumaniwa. Huko umefumaniwa ndio umefumushwa umekuja huko. Sasa hai hai, ngoja nikamdanganya yule mwanamke baba, bado unanidanganya. Hujanidanganya kabisa. Tena na hapa hata sikuelewi. Basi ili tuelewane. Subiri kwanza, natoka hapa naenda kwenye vikoba. Nikirudi ndio utaniambia huo ujinga wako, ndio tuelewane vizuri, nikusikilize labda. Lakini kwa sasa hivi muda kusikiliza sina, na utakuja kunieleza. Utanieleza kitu gani mpaka umekuja hivyo nusu uchi. Niangalie.
Unaenda?
Naelekea dukani.
Umekuwa gazeti la Mipashe, si ndio? Kazi yako kutoa taarifa za ndani na kuzitoa nje, si ndio? Sasa umetoka hapa umeenda kumwambia Chamoyo kuhusu mimi eti nimemfukuza Kiberiti. Chamoyo kama nani kwangu? Na ana umuhimu gani? Na yeye kama nani? Au yeye ndo anaweza akasitisha mimi nikamrudisha Kiberiti, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, huyo Chamoyo nimwambie hivi, Kiberiti simrudishi. Na kama kwa staili hiyo ulifikiri mimi nitafeli, sitofeli, mpango wangu uko pale pale. Sitaki kumuona Kiberiti ndani ya nyumba yangu.
Mishipa ya shingo imekusimama hivi, unaongea kitu ambacho hata ufikiria akilini mwako. Yaani imekusimama mishipa hivi. Kama ingekuwa inakusimama hivi kwa kuongea vitu vya maana, basi ungefaulu sana mitihani yako. Lakini unasimamisha hivi shingo, mishipa, unaongea vitu vieleweki. Yaani najuta, yaani najuta kwa nini niliolewa na wewe, najuta. Kama muuaji yani.
Mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo kichwa cha treni, wewe ni mabehewa tunafuata. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiamua nimeamua. Sasa ninachokwambia ni kitu kimoja, Kiberiti aturudi humu ndani. Umeona? Kama umeshindwa kukaa humu ndani, kamfuate ukamsaidie. Na ukishindwa nenda mahakama kuu, katoe ripoti. Mimi nimemfukuza Kiberiti akiwa mjamzito na pia mwanafunzi. Mjinga wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Unatoa mambo ya ndani unapeleka nje na kuhusu nini? Yule ni mdogo wangu mimi. Mimi ndo na uchungu naye. Wewe unajua alikatoka wapi? Wewe ni mwanamke tu humu ndani, usiniingilie. Na sitaki unipande kichwani. Si umeelewa vizuri? Wewe jiheshimu na kuheshimu sana, na pia jiheshimu na jishikilie. Usije ukadondoka.
Mommy eh?
Ehe, bwana wewe. Nataka uniambie sasa. Ndo ninataka kujua, maana mwanzo nilikuwa nina zangu vikoba. Sasa ndo ninataka unieleze vizuri nguo umeacha wapi?
Hivi mwanamke wewe, hauna story nyingine ya kuzungumzia mbali na hayo mambo ambayo tulishayaongea yalishapita? Bado narudia tu mambo yale yale, si nishakuelekeza kila kitu? Hauna story nyingine ya kuzungumzia mbali na hii? Ama kweli usilolijua ni kama usiku wa giza, na hii ndo giza iliyoko ndani ya nafsi yako. Kuto kuniamini ndo giza pekee ambalo limebaki ndani yako. Ninachokwambia nimeibiwa, na mbaya zaidi, zile fedha ambazo tulitakiwa tupeleke kule kwenye mkopo ndo zimeibiwa, zimeondoka. Mpaka sasa hivi moyo wangu unauma. Zile pesa nitatoa wapi sasa hivi? Bado masaa machache tu wale watu wafike hapa wanataka hela zao, na wewe unanipigia kelele.
Badala hata unitie moyo, unitulize akili yangu nijue nitafanyaje kupata pesa zingine, bado unaniongezea machungu. Unachotaka ni uchukue nafsi yangu au ni nini wewe mwanamke? Unataka uchukue moyo wangu? Eh? Nina stress, nina mawazo juu ya jambo hili, bado unanipigia kelele. Hauna hata huruma.
We baba we. Maana unaona kwanza unataka kunichanganya sasa, unataka kunichanganya, kunivuruga sasa. Unasema eti nimeibiwa hadi pesa. Kila rahisi tu umeibiwa hadi pesa. We! Pesa umeibiwa, umehonga. Yaani umeibiwaje ibiwaje kwanza pesa? Zile pesa za watu baba, usitafute kunivuruga. Yaani pesa za watu unakuja kunipa lugha rahisi kabisa ni umeibiwa. Umeibiwaje? Eti nimeibiwa pesa. We, usinivuruge. Unajua kabisa pesa tulikopa. Na hizo pesa tunatakiwa tuzirudishe. Leo hii unakuja kuniambia pesa umeibiwa. Wewe usiniektie wewe. We bwana usiniektie. Na kuheshimu mume wangu, lakini naona sasa hivi tunafika ukingoni. Tunafika ukingoni kabisa. Yaani usinivuruge. Pesa baba utatoa. Pesa zile utatoa tukalipe. Yaani usinivuruge. Hivi unafikiri tutakuwa mgeni wa nani sisi hapa? Pesa za watu tumeenda kukopa huko. Leo hapo usinituke jungu kuu mimi tamani kaka eh. Tena tafadhali sana. Naona sasa hiyo heshima unataka tuiachie hapa hapa mimi na wewe. Sasa basi nitajua mimi nini cha kufanya.
Sauti yangu nahisi kama inakauka. Hivyo wewe mwanamke, unataka niongeaje mimi wako? Maana kila siku naongea kitu kimoja unashindwa kunielewa. Hivyo unataka niongeaje ili uweze kunielewa? Nishakwambia swala la Kiberiti naomba uliache lilivyo. Lakini kila siku imekuwa kama nyimbo ya taifa mndani. Ndio maana kila siku tunagombana. Nilikwambia ile siku ya mwisho namfukuza Kiberiti, liache ni jambo kama lilivyo. Mimi nataka nimfundishe maisha. Kwa sababu yeye sielewi. Mwache ende mtaani akajifunze sasa.
Hivi unaweza ukaniambia ndio kilichotutoa ndani kuja hapa? Nikajua sijui nakuja na pointi gani za muhimu. Leo katika siku nimeamka sina vibe la kuongelea jina la Kiberiti ni leo, na sina appetite ya kugombana na wewe. Ila inavyoonekana unamisi sana kinywa changu kimtaja mdogo wako. Ndio? Nisikilize. Sitaki mazoea ya kuzidi. Kwa kuwa ushakataa kumrudisha Kiberiti hapa, niache. Kila mtu afate mipaka yake. Baki kwenye mipaka yako, nitabaki kwenye mipaka yangu. Tusiingiliane. Sijui tumeelewana eh? Na ujue kabisa kuna muda ninakuwa bize, akili yangu haitaki kuwaza ugomvi wa aina yoyote na baina yangu na wewe. Usilisahau hilo.
Sikiza sababisha. Kwa sababu ili swala nalifunika lakini wewe unalifunua. Kila nikilifunika unalifunua. Maana wewe ndio unayataka yote. Ili mimi nionekane naongea sana. Kwa sababu kila ninachoongea sieleweki. Sio, umeelewa vizuri? Sasa ninachokuambia ni kitu kimoja. Sitaki mimi tufikishane mbali. Baki kwenye ndoa yako. Simama kwenye ndoa yako. Swala Kiberiti alikuhusu. Yule ni mdogo wangu mimi. Mimi ndo najua uchungu wake, sio wewe. Sio, umeelewa vizuri?
Unajua kama una laana wewe. Wewe una laana. Hiyo ni laana ya wazazi wako. Usione mapunguani kukuachia Kiberiti. Walikuachia mtoto umlee. Umeshindwa, saizi anatangatanga huko mtaani. Laana ya kwanza. Laana ya pili ni ya mdogo wako. Hakuna mtu ambaye akosei. Nina imani hata wewe ushakosea vitu kibao, wazazi wako hawajawahi kufanyia kitendo kama hicho. Hiyo ni laana ya pili. Na ndio maana weusi unazidi, wembamba unazidi, midevu nginja nginja. Hiyo ni laana. Jirekebishe, ujitoe kwenye hiyo laana. Shika sheria za wazazi wako walizokupa. Tena kuanzia leo tusisumbuane. Sitakuongelea habari za Kiberiti na wewe niache.
Tuachane na sitaki kuimbanisha mashiti yangu angende akapanda bure sasa hivi. Nikaanza kufunua funua nikafukua makaburi yote ya mwaka 47. Sitaki tufike mbali, unanijua. Dakika mbili mbele. Sasa tuongee kitu kimoja. Jiandae. Kesho tunahama katika hii nyumba.
Unasemaje? Jitayarishe, muda wote tunahama hapa ndani. Ehe, unataka kunipeleka wapi? Ushaanda vijumba vyako vya msonge huko? Yeye usiniambie lana imechukua kitengo kikubwa namna hiyo. Nikwambie, kama unataka kutoka hapa kwenye nyumba uliyojenga ya kuishi mimi na familia yangu na watoto wangu, usije ukanipeleka kwenye kinyumba chako huko ambacho hakina hadhi na mimi. Angalia nyumba, angalia na hali bodi. Sio tumeelewana? Tena ikukae akilini na ujue ni nini nimeongea.
Hivi kwa nini unapenda sana kunipinga? Eh? Nani mwanaume ndani? Sasa hivi unaota mapembe, si ndio? Unaongea unavyojisikia wewe yani. Eh? Unaona kama unaongea na shoga yako, si ndio? Hujui kama ni mume wako wa ndoa. Tena unaongea kisa eti unanyoshia mpaka mkono. Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukulia mimi ni za mwamwa eh? Ni mpumbavu sana, si ndio? Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane. Sheria ichukue mkondo wake. Nishakwambia jiandae, muda wowote tunaama. Nimemaliza. Full stop. Sitaki maelezo.
Eti sheria ifuate mkondo wake. Sheria ikiamua kumfuata huyu anapona? Au anajiendekeza kwa mambo yasiyo na maana? Alafu hapa pana kitu. Haiwezekani nyumba aliyojenga mume wangu kwa machungu hataki kuiondoka kirahisi kama hivi. Pana kitu na ni lazima hicho kitu nikijue. Deal, deal. Kitaeleweka.
Samani, kwa naomba niongee naye hata kidogo tu. Kaka, mimi nilikuwa naomba unisamehe. Changamoto ninazopitia huku mtaani kaka, tayari nimeshajifunza. Natamani hata bora tu ningekusikiliza kwa ulivyokuwa unaniambia. Kakangu, naomba tu nisamehe mimi, nirudishe nyumbani. Napitia changamoto sana kaka. Nakuomba kakangu, nisamehe.
Kiberiti, unajua umenichukiza sana mpaka nimekutoa kwenye familia yangu. Wewe ndio mdogo wangu wa pekee. Nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini ili mradi niweze kuja kukupa elimu. Na kabla ya kukuleta huku nilikwambia kule nyumbani, kule mjini unapokwenda kuna mazingira moja mbili tatu. Nikakuchukua nikakuleta mjini pia, nikakuambia tena mara ya pili, nikakusitiza, lakini uliniona kama mjinga vile nisojitambua. Unajua maisha uliokuwa unapitia kule kijijini, unajua maisha tulikuwa tunapitia kule kijijini.
Lakini yote kutaka kunisikiliza. Sasa sikiza nikwambie. Mimi nimekutoa kwenye familia yangu. Tena nakuchukia sana. Sitamani hata kukuona mbele ya macho yangu kwa sababu nilikuamini, nikakuaminisha, nikakutafutia shule nzuri ya gharama. Nikatupa pesa zangu. Bora zile pesa zangu ningesaidia hata watoto yatima. Ningeenda hata misikitini, kanisani ningetoa sadaka kuliko kusaidia wewe mbwa wewe. Usiokuwa una tafadhila. Unajua jinsi gani nilivyokuwa namenyeka mimi. Na maisha yangu nayafahamu. Jinsi gani ninavyotoa pesa nyingi kwa sababu yako wewe. Na unajua mimi sina elimu. Lakini Mungu kanijalia nikapata kibiashara. Kibiashara kile kwenda kwenda Mungu akanisaidia. Nikapata kijumba kizuri, nikapata pesa, wacha nimsomeshe mdogo wangu ili uwe na maisha mazuri. Lakini wewe uliniona mika fucking, yani mjinga yani kabisa. Sina akili, si ndio? Sasa nimekufukuza makusudi ili uende mtaani ukajifunze, ukaone watu jinsi wanavyoishi, maisha wanayopitia, changamoto wanazopitia, ili ukirudi tena pale kwangu utarudia tena. Sasa ninachokuambia, sikupi fursa hata kurudi pale nyumbani. Yaani mimi na wewe ndio tumeagana. Na sitaki tena ukanyage pale nyumbani kwangu. Siku nikikuona unakanyaga pale nyumbani, utakuja kujua upande wangu wa pili ukoje. Mjinga wewe.
Hapana kaka. Kaka, mimi ni mdogo wako, usinifanyie hivyo. Kaka, mimi ni mdogo wako, usinikatae kwenye familia kama hivyo kaka. Ukinikataa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Eh? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nani atakayenithamini mimi? Wakati wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo unatakiwa unithamini mimi. Kaka, nimeteleza tu bahati mbaya, naomba usinihukumu kiasi hicho. Kakangu Vitali, nishajifunza. Najifunza kaka. Nakuomba kakangu nisamehe mimi, nirudishe nyumbani. Nateseka mdogo wako huku mtaani. Sili, sinywi maji, sifanyi kitu chochote kaka, nakuomba kaka. Nisamehe, nirudishe nyumbani kaka, nakuomba.
Sikiza nikwambie, maamuzi yangu ni yale yale. Siwezi kubadilisha. Umeniuzi na umenikera. Huwezi kuniletea mimi ujauzito wewe. Natumia gharama mimi. Nashindwa hata kula vizuri, nashindwa hata kurelax na maisha yangu. Yote pesa naekeza kwako wewe. Cheki mimi ninavyokonda, sio mwili wangu. Sasa sitaki mazoea na wewe. Nimekutoa kwenye familia yangu. Sitaki nikuone. Jinga.
Kaka! Kaka! Kaka!